Kuna promoter mmoja nishafanya naye kazi, mimi sijui hata anapokaa ni wapi.
Bwana unajua huyu Mwakinyo bwana.
Yaani kila tukiachana ananiambia naingia ghetto, kumbe ni njia ile anachukua pikipiki mpaka. Na maajabu boda boda wake pia hajui anapokaa anakaa wapi.
Unajua Mwakinyo huyo promoter alikuwa hii story alishanibaga siku nyingi. Anasema huyo promoter alikuwa akienda, kumbe ule mtaa ule unatokea nyuma.
Unatokea nyuma.
Yaani anaingia, kumbe yeye alikuwa anajua kama anaingia katika ile nyumba. Kumbe ule ni uchochoro.
Kumbe anatokea.
Aliingia anatokea mtaa pili, yule akatiza achukua na boda boda.
Watu wanasainishwa kwenye magari Maulidi. Huwezi amini, watu wanasainishwa kwenye magari
Nini?
Siku moja tunaongea kwenye simu na promoter, kilikuwa ni conference call, sawa?
au baa. Mtu anasainishwa baa.
Ndio.
Katikati ya simu tunasikia sijui baba nani, jana ilikuwa zamu yako umeme. Alisema, nikasema jamaa vipi?
Mwakinyo bwana wewe, bwana wewe. Mwakinyo ukasema hapa ngumi zipo kweli hapa?
Mbona akikaa anatuambia? Mbona anatuambia anaenda mjengoni tena?
Kwa hiyo tu
Eti zamu yako umeme. Yaani wapangaji wenzie.
Umeme. Ukishaona hivyo ujue unapata picha halisi kwamba
Wapangaji wenzake. Hamna jambo.
Acha maneno bwana.
uko na mtu wa namna gani.
Hao ni wapangaji wenzie. Wanajua bwana leo ni zamu yako. Sasa huyu Mwakinyo alikuwa amedanganywa, anambia bwana wewe, mimi na mjengo wangu bwana, mimi ndio promoter, mimi bwana.
Mimi mtamu.
Kumbe jamaa anapitia tu hapo chapu huko mtaa wa pili huko anatokea huko.
Hii sasa unajua alijisahau ile simu wakati inaita nini, akabonyeza sehemu ya nani, sehemu ya speaker.
Yeah.
Hii watu bwana wewe uko wapi bwana, zamu yako leo umeme.
Zamu yako umeme leo.
Hii naona sijui wamechanganya watu wamechanganya nini.
Mwakinyo bwana.
Ilikuwa hatari sana.
Kwa hiyo bwana, imefika wakati PAF wamekuja kuleta mapinduzi makubwa na wamejitambulisha hapa, wamesema bwana ofisi zao ziko pale Sky City pale karibu na
Makubwa sana. Siko Sky City pale. Mlimani.
ghorofa ya 4.
ghorofa ya 4. Na sasa hivi mmeanza kufanya kazi na mabondia wangapi?
Sasa hivi tuna Hasani.
Asani.
Tunamzungumzia Hasani sasa hivi.
Na vipi lile pambano la mwisho mlolifanya?
Limeenda vizuri, tunashukuru Mungu, liko vizuri.
Na kweli bwana Hasani, mimi sijasikia malalamiko, sijasikia sijui nani hajalipwa, sijasikia nini.
Malalamiko yalikuwepo, lakini tu ninataka kuweka sawa kwa sababu hao maboksa walikuwa wanalalamika na wao wana washabiki zao na wana watu wao wa karibu.
Ndio.
Wajua duniani kote ukiwa unapigana pambano ambalo haujapewa na matchmaker, umepewa na promotion, lazima promotion ikulipe kwenye account, lazima boxer awe na account benki, kitu ambacho inatakiwa maboksa wetu nao kila mmoja awe na account.
Ndio.
Maboksa wetu hawa wanataka akishashuka ulingoni tu apewe hela yake.
Apewe hela.
Event imeisha saa 7, saa 8. Promoter ndo mara yake ya kwanza kufanya pambano, amechoka, anahitaji apate muda wa kupumzika asubuhi, mkutano ofisini.
Ndio.
Wewe tayari umeshaanza kutuma voice kwenye magrupu ya WhatsApp manini kwamba hujalipwa hela yako, umedhulumiwa na nini. Kwa hiyo ilikuwa haiko sawa, japo hakuna boxer aliyedhulumiwa kwamba asubuhi walifika ofisini na kila mtu akapewa haki yake, lakini nimeona imekaa Kiswahili sana.
Ulikuwa ni utaratibu tu.
Yani tunaishusha heshima ya ngumi kwa sababu maboksa wenyewe sisi ambao tunapewa nafasi hatujui nini tunahitajika kufanya.
Ya boxing ya.
Sports Arena.